Naam, katika shughuli yote ile ya kiuchumi kuna kutafuta na kupata, lakini swali la kujiuliza pale ambapo unapata kile kipato katika shughuli yote ambayo unaifanya, je, huwa unatunza au unawekeza? Sasa kwa kufahamu hilo, kama ilivyo ada, Nondo za Kijiweni, nimefika hapa Kawe na nia na madhumuni ni kufahamu kutoka kwa wakazi ambao wanapatikana katika eneo hili. Je, pale ambapo unapata kipato chako katika ile shughuli unayofanya, je, huwa unatunza au unawekeza? Labda ni kwa sababu gani? Hivyo ungana nami tuweze kufahamu kuhusiana na hilo na mengine mengi. Jina langu ni David Geke, karibu na hii ni Nondo za Kijiweni. Kama ambavyo unashuhudia, ila nipo na kaka hapo. Wewe kaka, ni aje?
Kama kawa.
Mambo yanasonga?
Mungu mwema bwana.
Na okay. Hapa hichi kijiwe chenu kinaitwaje hapa?
Kinaitwa Watu Kazi Foundation.
Watu kazi.
Naam.
Na nyie watu wa kazi nyie.
Napiga kazi, Mungu akijalia, neema ikija nafanya kazi mkubwa.
Okay. Sawa sawa. Lakini sasa kitu ambacho kimenileta pale ambapo unapata kile chanzo chako cha mapato, kile unapata kile kipato, kipi huwa unafanya? Huwa unatunza au unawekeza?
Nikipata pesa au kipato chochote mimi huwa nawekeza.
Kwa nini hasa?
Kwa sababu nahitaji kukikuza kile ninachokipata kutoka kwenye level iliyokuwepo ili kiongezeke. Kwa hiyo lazima uwekeze sehemu nyingine ili uweze kupata kikubwa zaidi. Kwa sababu
Lakini kwa mfano sasa umewekeza alafu kikaenda chote, hapo utakuwa kweli umepata kitu?
kuna mawili, unaweza ukakosa vyote lakini unaweza ukapata zaidi ya vile. Kwa hiyo unapowekeza wewe wekeza. Kwa upande wangu mimi ninawekeza moja kwa moja. Nikipata 200,000 nitawekeza, nikipata milioni pia nitawekeza yote ili niweze kupata zaidi ya kile ninachokipata. Lakini sio kubeti.
Okay. Kwani ukiweka labda kuna tofauti gani itatokea kama ukiamua kuweka tu?
Ukiweka hela haikui, afu hata neema kwa watu wengine inakuwa haiendi. Kwa sababu hela unapoitoa na kuipeleka kwa watu wengine nao wakapata riziki, Mungu pia anazidi kuongeza. Wewe mwenyewe hata ukijaribu, wewe weka hela nyingi ndani afu uone kama hazitatumika tu bila kuingia. Kwa hiyo ni hela uliyoweka ndani lazima utakuwa unaitumia kuliko hela ambayo umeiweka kwenye biashara. Hata kama utaitumia haitatumika yote, inayoingia na inayopatikana faida utaiwekea kwenye matumizi, lakini ile ambayo ulikuwa umeiwekea uliokuwa nayo itazidi kuwepo na kuzidi kuongezeka angalau kidogo kidogo. Naam.
Kabla ya kuchukua uamuzi ambao unaofanya, ni kitu gani wewe unazingatia?
Huwa nafanya kwanza uchunguzi wa kitu ambacho wa sehemu ambayo nawekeza. Ina faida gani na ina hasara gani, then ndo naweka. Kwa mfano mimi biashara ambayo nafanya, mimi nanunua magari na kuuza. Kwa hiyo nilifanyia uchunguzi wa biashara, nikaona faida zake na hasara zake. Kwa hiyo nikaanza kufanya hiyo biashara kwa umakini ili nisiweze kuangusha kile nilichokuwa nacho.
Unahisi labda ni nini kinasababisha watu wawe kidogo wana sita sita katika swala zima la kuwekeza? Unahisi nini kinasababisha?
Kwa sababu hawana imani na Mungu. Yaani hawana imani na mtoaji. Lakini ukiwa na imani na mtoaji, naamini kwa 100% wewe utawekeza, kwa sababu unaamini aliyekupa atakupa tena.
Labda kuna mtu ambaye ana sita, pengine hajajua faida za kuwekeza kama kwa uamuzi uliochukua. Labda unaweza kumtajia tu kwa haraka haraka ni kuna faida gani unaweza kupata endapo utaamua ile hela unaipata ukiwekeza.
Faida ni nyingi, kwa sababu kwanza utakuza kipato chako, lakini pia hautatumia akiba, lakini pia utaongezeka kiuchumi, hata wale waliokuzunguka pia nao watapata faida kutokana na wewe upo. Kwa mfano sisi hapa gereji, mimi nanunua gari, nikileta hapa itarekebishwa na fundi pia atapata chochote kitu. Kwa hiyo naye atafaidika kutokana na mimi nimewekeza.
Labda tu cha mwisho niulize kutoka katika uzoefu wako. Ushawahi kuwekeza afu ukapata hasara labda?
Niliwahi kununuaga gari moja aina ya ST. Nilinunua ile gari ilikuwa ina ajali, afu mimi sikuona kama ina ajali. Bali nilinunua kwa shilingi milioni 6. Lakini nilipokuja kutaka kuiuza, watu walikuja kunionyesha ile ajali ambayo mimi nilikuwa sijaiona. Baada ya kuja kunionyesha na ile value ya gari nilikuwa nataka kuuza ikawa imeshuka. Yaani ilishuka mpaka kwenye kile kimo nilichonunulia. Yaani pamoja nimenunua, nimerekebisha, imefika kama milioni 7,500,000. Baada ya kufika milioni 7,500,000 mimi nilitaka niuze hata milioni 8,500,000 angalau. Ila nilikuja kuuza shilingi milioni 5. Kwa hiyo Changamoto hizo zipo.
Sawa, wewe unatoa wito gani sasa kwa vijana wenzako kuhusiana na swala zima la kuwekeza?
Ukipata 2000 wekeza, ukipata 5000 wekeza. Kuwekeza hata ukiwa una mtaji, yani ukipata 10,000 ukauza karanga pia inaweza ikafika 15,000 kuliko ukiweka ndani itatumika hiyo, leo utachukua buku, kesho buku itashuka. Lakini ukishaweka kwenye karanga angalau leo kesho mpata 15,000 itatumika 3,000, 12,000 inabaki. Kwa hiyo tuwekeze ili tuwe watu wa tofauti, watu ambao Mungu ametukusudia. Yeah.
Sawa, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Adamu Msamba, ni mkazi wa Kawe.
Okay, sawa, shukran sana. Lakini nipo na kaka hapa. Oya, kwema?
Kwema.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Sawa, lakini wewe vipi kwa upande wako wewe? Pale ambapo unapata hela huwa unatunza au unawekeza labda, na kwa sababu gani?
Mimi huwaga natunza na kuwekeza pia.
Okay. Labda nini kinasababisha wewe uende kwa kote kote?
Kwa sababu ukiwekeza pia utafaidika na ukitunza pia utafaidika baadaye.
Kipaumbele chako cha kwanza huwa ni kipi? Japo unafanya vyote, lakini kuna kile ambacho huwa unakizingatia hasa. Kipi?
Natunza.
Kwa nini?
Kwa sababu ukipata hela unawekeza kidogo, nyingine unatunza. Kwa sababu huwaga napenda kutunza sana kwa sababu maana hata siku nikibanana ile pesa niliyotunza itanisaidia.
Wewe unarundika zinakuwa nyingi.
Lakini nawekeza pia.
Kwa hiyo huwa unachukua uamuzi gani? Maana unasema huwa unaanza kwanza kwa kutunza. Kitu gani huwa kinapelekea mpaka uamue sasa hichi nilichokitunza ukakiwekeze? Ni nini huwa unazingatia?
Kimfano mimi sina wafanya kazi ya wakala. Kimfano ikitoka commission ile pesa ambayo nitakuwa nimepata nakataga kimfano nikipokea tuseme 300,000 nakata 100,000 natunza. Alafu pesa nyingine ndo kama kuwekeza, nyingine natumia hivyo.
Labda mimi niulize tu, kwani uwekezaji ni lazima uwe mkubwa sana au pia tunazingatia pia na kitu na kitu?
Lazima yani uwekeze kwenye kitu ambacho utaona yani kitakulipa.
Kwa hiyo kumbe kuwekeza sio lazima kiwe kitu kikubwa sana, hata kidogo unaweza kuwekeza.
Ndio. Kimfano unaweza ukaanzisha biashara yako, hata kimfano unauza karanga hapo umewekeza pia.
Sasa kuna mtu ambaye yeye labda hatunzi au wekezi, anatumia. Wewe una neno gani kwake?
Kikubwa tu atunze, ajaribu hata akipata 5,000 atunze buku. Kama ni kuwekeza awekeze buku, nyingine atumie hivyo.
Kwa mimi nimepata 10,000 nitunze buku, niweke buku, afu ilobaki hiyo 8,000 mimi nitumie tu, au sio?
Sio utumie yote.
Ila
Yaani unaangalia sa balance yako ikoje. Kama unaweza ukatunza hata 5,000, unaweza ukawekeza 2,000, 3,000 ndo unatumia.
wewe unatoa wito gani kwa vijana kuhusiana na pale ambapo wanapopata katika riziki yote ile ambayo wanafanya kuhusiana na kutunza ama kuwekeza? Wewe una kipi cha kuambia?
Tunze na kuwekeza pia.
Okay, sawa. Nikumbushe majina yako, unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Peace Elema, ni mkazi wa Kawe pia.
Sawa, shukran sana. Naam, lakini pia naona nipo na kaka hapa. Wewe kwema?
Poa.
Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Michael.
Michael, umemsikia mchangiaji ambaye alipita, lakini vipi kwa upande wako? Katika shughuli ambayo unayofanya, je, ukipata pesa wewe unatunza au unawekeza?
Natunza
Na unatunza kwa sababu gani unafanya hivyo?
ili nitimize malengo yangu.
Kwa hiyo maana ukitunza ile inakusaidia kufikia yale malengo ambayo unaweka.
Ndio.
Wewe unahisi labda ni nini ambacho kinaweza kikasababisha mtu asite katika kuwekeza? Kwa mtazamo wako, tunahisi labda nini kinasababisha mtu asite katika kuwekeza?
Nategemeana na kazi unayofanya sasa. Nategemeana na akili yako. So unapata hela unakula. Tegemeana sasa kupata 10,000, kula 2,000 iliyobaki weka.
Unatoa wito gani kwa vijana wenzako?
Vijana wangu tuendelee kutunza tu ili tutimize malengo yetu.
Shukran sana Michael. Lakini pia nimeungana na brother hapa. Brother, ni aje?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kawe inasemaje?
Kawa ya moto, kawa ya moto.
Hivi kuna fursa gani hapa Kawe ambapo mtu ambaye yuko mbali pengine afahamu labda kuna fursa gani zinapatikana maeneo ya Kawe?
Fursa ni nyingi kibiashara, biashara inakwenda vizuri kwa sababu kuna wingi wa watu ambao wanakuja kupata matibabu hapa ya imani kwa viwanja vya mpira kama unavyoona kule watu wanacheza mpira wana vipaji. Kwa hiyo ni fursa ni nyingi sana.
Sawa, tunazungumzia hili swala katika shughuli unazozifanya. Wewe pale ambapo unapata kile kipato chako, huwa unatunza au unawekeza? Chaguo lako la kwanza ni lipi?
Mimi huwa nawekeza na kutunza na kutumia. Yaani hivyo vitu vitatu mimi huwa navifanya kwa wakati mmoja.
Na
Lakini chaguo lako la kwanza ni lipi?
kuwekeza.
Kwa nini kuwekeza?
Kuwekeza kwa sababu haya ni maisha, kuna kesho. Ina maana unapowekeza leo ni kama vile unajiwekea NSSF yako wewe. Kwa sisi ambao hatujaajiriwa, tumejiajiri. Ina maana ukisema usiwekeze, utunze, unapotunza pesa ina maana umezuia maendeleo yako. Ni lazima uwekeze kidogo, unakiweka kwa akiba kwa kutunza, kwa sababu biashara pia vile vile ni kama kamari. Unaweza kawekeza mambo yakawa magumu, ukachukua kichi ambacho umetunza ukajaribu kuwekeza sehemu nyingine ukafanikiwa.
Ni uamuzi gani ambao unauchukua wewe pale ambapo unaamua kuwekeza? Ni kitu gani unazingatia hasa?
Kwanza elimu ya uwekezaji ambao lazima ujifunze kwa aliyefanikiwa. Unajua watu wengi wanawekeza, lakini ukimuuliza kwa nini unawekeza, hajui kwa nini anawekeza. Unapotaka kuwekeza ni lazima ujifunze kwa aliyefanikiwa ili wewe uwe sehemu ya kama kujifunza na kupata mafanikio kupitia mtu mwingine.
Wewe unahisi ni nini kinasababisha mtu asite katika kuwekeza?
Ni kutokutana na watu wa kumuelewesha, yani maanake kukosa elimu ya uwekezaji. Unajua uwekezaji ni mfumo ambao unahitaji kwanza uwe na imani na uwe na uelewa mkubwa wa juu ya hicho unataka kuwekeza. Huwezi kuwekeza tu kwa kitu usichokijua. Mfano mimi, imani yangu, mimi siwezi kuwekeza kwenye shamba. Napenda sana kuishi mjini. Kwa hiyo nikisema niwekeze kwenye shamba alafu niwe niko mjini tu hivi, ni ngumu, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Nitafilisika kwa sababu sina experience na hivyo vitu. Mimi nawekeza kwenye mfumo wangu wa magari, nanunua magari, nauza, nanunua gari milioni 7, nauza milioni 11. Kwa kuna faida ambayo naiona kwa sababu ndio eneo ambalo mimi uelewa wangu huko humo.
Umezungumzia kuwekeza, umezungumzia kutunza, lakini pia kuna swala zima la matumizi. Kuna mwingine unakuta matumizi yanazidi kipato, hapo unafanyeje?
Kwanza hilo ndio shida ya Watanzania. Walio wengi mpaka yani wana madeni hadi wao wenyewe wanajidai. Unapata 10,000 unataka kutumia 12,000. Yani wewe mwenyewe pia una deni. Kwenye mtaji wako wewe mwenyewe una deni, unajidai. Huwezi kusogea. Unajua matumizi ni muhimu kwa sababu yanakupa faraja juu ya pale ambako wewe uliongeze juhudi ya kutafuta. Lakini usitumie matumizi kwa kumwiga mtu. Hakuna mtu anaweza kujikuna kwenye utumbo. Jikune mgongoni kwa sababu mkono unafika. Umeelewa? Kwa hiyo hata katika matumizi lazima uangalie uwezo wako wafanya nini? Wa utafutaji na matumizi yako.
Wewe unatoa wito gani kwa watu wote hususan vijana kuhusiana na pale ambapo wanapata kipato chao, ama ni kutunza ama kuwekeza? Unatoa wito gani kwao?
Kwanza watunze kutafuta mwelekeo wa pesa yao wapi watawekeza. Kwa sababu sio kila mtu anastahili kuwekeza. Yaani kuwekeza ni elimu. Sio kila mtu anaweza kuwekeza. Uwekezaji umetofautiana. Mfano mimi najenga nyumba, nikishajenga nyumba napangisha, napata pesa, ile pesa ninayoipata nawekeza sehemu nyingine, nijenge nyumba nyingine. Kwa hiyo ni mfumo ambao nilisha kwa sababu na ufahamu. Unanielewa eh? Kwa hiyo unapomwambia mtu mwingine eti bwana na wewe ukipata pesa wekeza, awekeze kwenye nini?
Hivi unaweza ukajifunza kuwekeza mwenyewe tu au mpaka ufundishwe na mtu?
Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya mwenyewe.
Kwa nini?
Lazima ujifundishe. Yaani maisha yote unayoyaona, hichi vyote unavyoviona hivi. Mimi fundi magari. Nimefundishwa. Leo hii na miaka 26 katika kazi hii. Nilifundishwa. Kwa hiyo sio kila jambo eti unaweza kulifanya mwenyewe. Hiyo vitu haviwezekani. Kila kitu unachokiona lazima ujifunze kupitia wengine.
Kwa hata kwenye kuwekeza pia ulifundishwa au hiyo ulijiongeza?
Hapana, utajiongeza, huwezi kujiongeza bila kufundishwa. Yaani ukijiongeza utaingia mahali ambako hela yako itapotea, utarudi chini kabisa. Lazima ujifundishe kwa watu ambao unaona kabisa wanaweza kukupa elimu hiyo ukasogea.
Kwa hapo ndo umuhimu wa kuwa na kujihusisha na watu ambao wanafanya kitu ambacho unataka kufanya.
Siku yote duniani mtu ambaye umemzidi IQ asiwe rafiki yako. Tafuta mtu ambaye amekuzidi IQ. Ndio
Ambao unamaanisha ni nini kwa lugha rahisi?
mtu ambaye amekuzidi uelewa. Mtu ambaye umemzidi uelewa asiwe rafiki yako, atakutegemea. Tafuta mtu ambaye ana uelewa mkubwa kuliko wewe, nenda kajifunze kwake.
Bwana, shukrani sana. Nikumbushe majina yako, unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Zola, ni mkazi wa Kawe Ukwamani.
Shukran sana, na kama ndo unafungulia tu runinga yako, kipindi hewani NONDO za Kijiweni, na nimefika hapa Kawe, wenyewe wanapaita Ukwamani, na nia na madhumuni ya kufika hapa ni kutaka kufahamu kutoka kwao pale ambapo unapata kipato, je, kipi wewe unafanya cha kwanza? Je, unatunza au unawekeza? Hivyo endelea kusikiliza na imani utajifunza mambo mengi mengi kutoka hapa Kawe. Lakini pia wewe hapo ulipo unaweza ukanialika mali ulipo kwa kupitia nambari ambazo zipo katika runinga yako hapo chini. Nitumie ujumbe uko wapi nami nitafika, alafu tuweze kuzungumza masuala tofauti tofauti ambayo yanaendelea katika jamii, na imani utajifunza mengi mengi zaidi. Lakini nipo na kaka hapa. Oya kaka, kwema?
Kwema kabisa za kwako.
Habari yako?
Ah, safi kabisa.
Ningependa pia kusikia kutoka kwako. Je, pale ambapo unapata kipato chako, je, huwa unatunza au unawekeza? Chaguo lako la kwanza ni lipi?
Ah, chaguo langu la kwanza inakuwa kutunza, sio kuwekeza.
Kwa nini kutunza?
Kutunza inategemea na kipato chenyewe ninachokuwa nimekipata. Kama nitakuwa nimekipata kipato ambacho najua kabisa hichi ni cha kuwekeza, nawekeza. Cha kutunza natunza. Cha kutunza na maana gani? Kutunza kwa maana unajua kuna ile kipato ambacho unaweza kupata ukajua kabisa ndani ya wiki hii au wiki mbili hizi, hichi ndio kinisaidie kwenye masuala ya kula na kufanya vitu vingine vidogo vidogo. Kwamba mtoto akitokea kaugua, labda mtoto au mke, ndio ile pesa ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kuitumia hiyo, umeona? Lakini kwenye kuwekeza inategemea na hela utakayokuwa umeipata. Japo wanasema hicho hicho kidogo ndio unatakiwa ujibane hapo hapo, lakini kwa mimi msimamo wangu, yani kuna kiwango ambacho nimeona hichi nikikipata hichi nawekeza.
Umezungumzia kuhusu kutunza na kuwekeza. Vipi kuhusu matumizi?
Kuhusu matumizi. Matumizi sio makubwa sana, lakini kwenye matumizi bwana, kikubwa ambacho nakiangalia mimi huwa naangalia sana kwamba hii pesa ninayoipata niitumie ili mradi niweze kufika yale malengo yangu, yani kwamba ndani ya wiki natakiwa nitumie kiasi fulani.
Na nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Maana umesema ikifika kiwango fulani unatunza, kiwango fulani unawekeza. Lakini hujaeleza kuhusu kutumia. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kwamba endapo hicho kipato utachokipata kisipofikia hicho kiwango, ina maana unakitumia tu chote au inakuwaje hapo?
Haya ni hapo huwa natumia. Huwa natumia kwa sababu ndo kama nilivyokuambia mwanzo kwamba si huwa ni wafanyakazi kama hivi unavyoona, sio waajiriwa. Kwa hiyo unapokuwa kuna pesa ukiipata unajua kabisa hii pesa niliyoipata kiasi fulani natunza, kiasi fulani nafanyaje? Nawekeza. Yaani mtu wote ukimuuliza katika watu ambao wamejiajiri ndio inavyokuwa. Sio kwamba kila anayoipata basi awekeze, ni uongo. Kwa sababu unajua sisi tunavyoishi kama sisi vijana au kwa hali halisi jinsi ilivyo Tanzania, tunaishi kwa majira tofauti tofauti. Kuna kipindi cha mvua, kuna kipindi cha jua kali kama hivi unavyoona, kutoka jua kali na kuja mvua, si ndio? Kwa hiyo unajua kwa mimi ambaye nimejiajiri, kipindi hichi cha jua kali nipambane, nitafute, si ndio? Unatunza. Unanielewa hapo? Kipindi cha mvua unakuta ndani ya mwezi mzima mvua inanyesha au miezi hata miwili, au unaongopa. Unakuta kipindi kile cha mvua sasa ndio ile ulioitunza inakusaidia kwenye masuala ya chakula na vitu vingine vyote. Lakini ukisema kila pesa unaoipata uwekeze, ndugu yangu, hamna, uongo.
Wewe ulijifundisha wapi kuwekeza?
Kuwekeza, mimi nijifunza, mimi nimesoma entrepreneurship. Nimesoma pale VETA Chang'ombe, nimesoma miaka mitatu. Nimesomea ufundi, lakini hiyo lazima katika ni mtaala katika masomo ambayo unayosomea pale.
Unaweza ukajifunza tu mwenyewe bila kufundishwa vitu kama hivi, kama kuwekeza nini?
Kuna makabila ambayo wanazaliwa wako hivyo. Kuna makabila ambayo wako hivyo, yani wao hata akiwa mdogo anaweza kuwa na miaka 19, 18, 17, lakini kwenye swala la kuwekeza ni hatari. Hasa kanda nani kaskazini huko, au wanazaliwa wako hivyo. Kwa sababu anaona baba mbona yuko hivi, mama yuko hivi, basi na yeye anakuwa vile vile mgumu mgumu.
Okay. Yaani kwa nini watu wanasita kufanya vitu viwili, ama achague kutunza au kuwekeza? Anaona mwingine bora nitumie tu.
Sasa kwenye kutunza au kuwekeza mtu asiti. Watu wengi wanaenda na umri. Yaani kuna umri fulani ukifika unaona ngoja nikachukue zangu laba, nichukue jinsi kali nivae, maisha yaendelee. Ushaona? Lakini kwenye kuna umri ukifika ukaanza kuwa na majukumu fulani hivi, hauwezi, lazima utajifunza. Lakini sasa unakuwa unachelewa. Ungegundua hilo mapema ukiwa mdogo au una umri wa kama uko kijana kijana, ukaanza kuwekeza mapema au ukatunza mapema, unajikuta mpaka unafika umri wa miaka 30, 40, uko 50 kasoro, wewe uko vizuri.
Wao wanatoa wito gani kwa wale ambao wanakutazama, hususan vijana na wengine wote, kuhusiana na kutunza au kuwekeza?
Mimi wito wangu bwana, mimi kwa vijana tuwekeze. Tutunze, tujitahidi kutunza, lakini hasa hasa tuwekeze.
Inapendeza sana kama ukikuta kijana mdogo afu anakuwa ana mali fulani anakwambia hii ya kwangu, hii ya kwangu nimepata kwa staili hii. Unajua unajisikia raha, unasema kweli vijana wanapambana sasa hivi.
Naam, shukrani sana. Nikumbushe majina yako na wewe ni mkazi wapi?
Jina yangu naitwa Habib Bey, napatikana hapa Kawe Mzimuni. Yeah.
Shukran sana. Naona naungana na kaka mwingine. Wewe kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari.
Niambie kaka.
Okay. Umemsikia Habibu, lakini mimi ningependa kufahamu kutoka kwa upande wako.
Chaguo langu mimi la kwanza ni kutunza kwanza.
Kwa nini kutunza?
Kutunza inasaidia kwanza kwa sababu ukiamua kutunza kabla kuwekeza, ukikitunza ambazo unaweza ukakitunza kwa kufanyia kitu chengine na kuwekeza vile unaweza ukafanyia, lakini sasa kipato chako hakiruhusu kuwekeza. Inamaanisha kwamba wewe kama unapata 50,000 utaweza kuwekeza wakati huu una familia? Sidhani kama utaweza kuiwekeza kwa sababu kuna watoto wanatakiwa waende shule, kuna mahitaji ya nyumbani, kuna umeme, kuna maji. Kwa hiyo ile yani vyote vyote unatakiwa ulipe. Kwa hiyo huwezi vile ukafanyaje ukawekeza.
Nini hasa ambacho unazingatia pale kutunza? Maana unasema una familia, ina maana hapo unatunza au unatumia?
Natunza na yani natunza kwa maana kwamba kuna mahitaji ambayo yanahitajika. Ukisema utumie utatumia kwa pale yote. Kuna mwisho wa mwezi unatakiwa ulipe maji, kuna unatakiwa ulipe umeme, unatakiwa mtoto ambaye wanasoma nasari, unatakiwa sisi ambao tunalipa kwa mwezi kwa mwezi, umeelewa? Kwa hiyo ile unaiweka
Hivi kipato kinaweza kukua endapo usipowekeza?
kipato
Kinaweza kukua endapo usipowekeza. Ukitunza tu.
ukitunza tu kinaweza kakua
Kitakuwaje hapo?
mdogo mdogo. Kuwekeza ina maana lazima uwe na fungu kubwa. Ina maana kuanzia kipato chako unachokipata. Kama wewe unapata 50,000 utaweza kuwekeza 10,000 baada ya miaka mingapi uje kuipata milioni 10?
Kwa kwamba mtu kipato kidogo yani hakiwezekani kuwekeza.
Ikiwezekana kuwekeza.
Lakini ni kwa mtazamo wako.
Mimi kwa mtazamo wangu haiwezekani, unatonga maji kwenye kinu.
Mwingine anapata kipato kizuri tu lakini anaamua labda kutumia chote.
Sasa huu ni ujana wa leo. Ujana wa leo ina maana mwingine anataka yeye akishapata kama 50,000 hapa au laki. Oya, fyangu Habibu uko wapi? Twende leo labda Sinza kitambaa. Umeelewa? Tukafly fly kidogo. Huwezi pale kutunza.
Katika kutunza, kila kitu kina changamoto zake. Ni fundisho gani ushawahi kupata kuhusu kutunza ambalo hutalisahau? Unatamani kushare na mtu mwingine yule?
Kutunza kwanza uwe na sehemu ya kutunza. Kwa sababu mimi sina akaunti. Umeelewa eh? Mimi nachukua nyumbani kwenye draw, nikipata 200 naitupa. Umeelewa? Sasa unajikuta sasa wewe unakaa na watu. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja hivi. Yule ndugu yangu mimi wakati naeka, yeye alikuwa sio akai pale sikai naye. Mimi naeka, mimi nimeenda kwenye shughuli zangu, baada ya muda fulani nimekuja kuangalia, nimemkuta kasafisha naye katembea.
Weupe.
Kwa upe yani. Yani ni manyoya.
Ni fundisho gani ambalo ulilipata na mngependa kuwashauri nini wale ambao wanatunza kuhusiana na kutafuta namna sahihi za kutunza pesa zao?
Mimi ni kwamba ukitaka kutunza jaribu kutunza kwenye kufungua akaunti tu.
Unatoa wito gani kwa watu wote kwa ujumla kuhusiana na kutunza fedha namna hivyo? Unatoa wito gani kwao?
Wito wa kwanza kwanza wajitume. Huwezi ukatunza kama hujitumi. Lazima ujitume kwanza kutafuta hela. Hii ndio uweze kutunza. Kama wewe ujitumi basi hamna kitu hapo.
Poa, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Swale Mbonde, ni mkazi wa Kawe.
Shukran sana Saleh, lakini ngoja nizungumze na brother huyu. Oh, ni aje kwema ise?
Ah, shwari.
Mimi ningependa kufahamu kutoka kwako. Je, chaguo lako la kwanza huwa nini? Unatunza au unawekeza? Wewe
Yaani hapo bana, kuwekeza unapaswa kwanza uwe na kipato cha kutosha, sababu huwezi kuwekeza kama kipato chako yenyewe ni kidogo sana. Kwa hiyo mimi ndo nachokijua hicho bana.
unajishughulisha na shughuli gani?
Ah, mimi najishughulisha na mtumba na shughuli zangu mtumba mtumba hizi. Yeah.
Lakini kwenye shughuli yako ina maana si uliwekeza mpaka ukaipata shughuli?
Ah, niliwekeza hivyo hivyo kidogo kidogo, ndo maana mpaka sasa hivi nazunguka zunguka hivyo hivyo mitaani mitaani hivyo, ukipata hela ya kula basi maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Kuna mahali ulianzia. Ulipata kipato ndio ukaamua kuwekeza hapa. Ni nini kilikufanya uchague kuwekeza katika kile kitu ambacho unafanya?
Ah, yani Ni bidii tu yani ile nani ile hamasa tu ya kusema kwamba sasa hichi kihela kidogo nimekipata, ngoja nianzishe hiki kitu ili iweze kufanyaje kunisogeza sehemu, yani kinitoe hapa sehemu chini kinipeleke sehemu nyingine yani.
Kwa nini sasa usingetunza tu?
Hapana, ukitunza hela inaisha, sababu pale haingii, inatoka tu pale. Yeah.
Kwa maana labda ungetunza sasa hivi nisingekuona na shughuli.
Usingeniona pale. Usingeniona. Kabisa. Nakwambia ukweli kabisa, usingeniona.
Hivi kuwekeza lazima kiwe kingi sana au hata kidogo unaweza ukawekeza?
Hata kama kikiwa kidogo lazima uwekeze ndugu yangu. Lazima uwekeze. Sababu hata kama sasa ukisema hichi ni kidogo sitaki kuwekeza, hasa kesho ikija hicho kidogo chenye kama huna utafanyaje sasa kama hujawekeza?
Sio mpaka nipate burungutu ni
Hapana, hapana. Hata ukiwa na kidogo anza kuwekeza tu. Maisha ndivyo yanavyoenda. Ukiwekeza mambo ndo yanakuwa vizuri.
haba na haba.
Hujaza kibaba.
Wewe unatoa wito gani kwa vijana hasa katika swala zima la kujitokeza katika fursa za kuwekeza?
Wanatakiwa wajitume tu yani. Wajitume tu yani ndio kitu kinachotakiwa sasa hivi yani. Wapambane tu, wajitume. Tufanye kazi ama mambo mengine yanakuja tu. Sababu huwezi kuwekeza bila kufanya kazi. Lazima ufanye kazi afu ndo uwekeze yani.
Poa, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Chuma, mimi ni mkazi wa Goba.
Okay.
Yeah.
Naam, shukran sana. Naam, mtazamaji wa TBC1, mpaka kufika hapo kipindi cha Nondo za Kijiweni hakina la ziada, na tunafika mwisho wa kipindi. Na leo nilikuwa hapa Kawe na jijini Dar es Salaam, na kitu kilichonileta hasa hapa ni kutaka kufahamu pale ambapo unapata kipato chako, je, chaguo lako la kwanza huwa ni lipi? Kutunza au kuwekeza? Na kama ambavyo umewasikia wachangiaji ambao wameshiriki katika kipindi cha leo, tumeweza kujifunza mengi. Wapo ambao kwa upande wa kuwekeza wametuambia faida za kuwekeza na nini hasa wao wanazingatia pale wanapowekeza. Lakini pia kwa upande wa leo ambao wanatunza wameweza kutuambia pia wao wanatunza kwa sababu gani na ni vipi ambavyo unaweza ukavipata pale ndipo utavitunza. Na hata wewe pia ambaye unatazama kwa kupitia nambari ambazo zinapita katika runinga yako, unaweza ukaniambia pale ambapo upatapo kipato chako katika shughuli unayofanya, je, huwa unatunza au unawekeza na nini huwa unazingatia kabla ya kufanya chaguzi hilo? Mimi ni David Geke na nyuma ya kamera tulikuwa na Hamisi Mwege, bila kusahau Jafet Shirima. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea ndani ya TBC1, ukweli na uhakika.